Fuata huyo sasa, huyo sasa atakuonesha njia. Lakini gumboot utapita. Kuja brother. Gumboot utapita. Yeah. Already it is building up on the railway. There is a water tank. The water tanker was brought yesterday by the heavy rains. Hii place ati inaitwa Kware wapi? Hapa hivi chini panaitangwa.
Kware, tuseme tu Kware Primary ndio
Lakini kuna Kimondo. Kimondo hiyo jina ndio nilikuwa nataka.
Oh, hiyo ndio nataka.
Sio karatasi.
Haya mafuta.
Ngoja, ngoja tulalisha hapa. Nataka nioshe. Utaingia hapo ujue ni usafi. Kwa nataka nilalisha hapa nioshe maji pale. Ndio hiyo tu. Ndio bali hiyo. Hiyo mattress. Unajua waonyeshe ile mattress.
Ebu. Hapo haiwezi simama.
Hapa yezi simama.
Ona brother, teremsha hapo kwako hivi chini.
Maji hapo chini.
Hivyo.
Hapo tu kwa sababu ya nyumba.
Teremsha, msichana achilia tu. Teremsha ikuje huku kwa drum. Hivyo.
Hapo ikae.
Hapo tusikia ingine.
Ile itaweza ingia ndani.
Nini?
Ile kabati kubwa ama uambie waweke hapo.
Ni hapa mattress ndio hiyo pia.
Mama
Ona, ekeni tu hapo.
Ikakaa hapo.
Hapo sasa hawezi sema iko safe.
Mattress.
hiyo mattress
Anditeka.
Pia ataekelea hiyo hapa pia.
Mattress.
Mattress.
haiwezi.
Ni mzito.
Jana na haiwezi nini.
Ni mzito kabisa.
Hiyo ni mzito hiyo.
Brother umemuokolea. Umemuokolea.
Haya, afadhali ndio.
Ya ule ndio itaenda.
Na unajua hii maji imeanza kukuja.
Huyo
Huyo mama alikuwa anajua maji itakuja. Unaona pale imeanza kujaa.
Hata pia mimi nimeona ikataa tu hapa nimsaidie.
Ya ule ndio ana
Au huyu msichana wake si atakuwa mgonjwa ati. Akaezani na hiyo mattress. Yaani hawaamini. Ama kuna vitu ndani ndio maana ni mzito.
labda
Iko maji hiyo hata watu
inaonekana
Kuna vitu ameweka na huko ndani. Sasa hata ungeinua ingeraruka basi.
Ah. Ndio katika kwa safi.
hiyo kuna ingine iko tena kutoka kwa hiyo ghorofa katikati, hizo zote ziko na maji. Na vitu vyote hata huko kwa magari hizo ziko na maji.
Anataka kuingia hapo.
Hiyo mattress, unajua hiyo mattress kama
Ma najua mahali mtaro imefika. Mattress brother ni mzito.
walichelewa.
Na ikikauka inakuanga tu poa tena. Najua hiyo ndio swali.
Ai, tumepatikana ndio imetupata mara ya kwanza sasa.
Ndio jua kitu ita.
Siwezi sijai sikia hii.
Nimeona wengine pale ati wakisema wa baby TV ati wameambiwa zimeisha. Mimi nikashindwa.
Nayo ni kweli. Nione kama inaweza fanya tena.
Haina ujanja ingine.
Ni ile mzito.
Nikuulize wale wanahama wakikuja huku chini, watu wakihama wakipanda juu.
Hawa Hiyo ni madhabahu.
Hata kama kila kitu bana unaokoa ukipeleka mahali hakuna maji.
Na sasa wakati kesho lazima ibada iendelee bana. Lakini tumeacha wakienda hapo juu hakuna maji mingi.
Niende na hapa hivi. Devastating effects. Niaje? Poa. Pole. The floods are back.
Mama Kavata.
Ikimeza tunasonga nayo.
Nyakavata. Mama Kavata.
Ako ndani.
Uko ndani? Uko ndani? Nimekupigia simu hujashika. Hii maji itatumaliza.
Na imeanza kukuja.
Naona vile inaanza kukuja hivi. Uliacha huku simu? Uliacha simu huku? Uliacha simu? Lakini hata huyo mtoto mwenye ameenda hata hajapatikana.
Sijasikia.
Hajapatikana bado.
Unajua hiyo maji ilikuwa mingi.
Sana.
Kama ilibeba tanka hizi nini za lori pale ikavukisha barabara.
Hizo za mafuta. Hiyo nayo hapana. Hii ilikuwa imetumwa na mambo mengine. Mvua ya kawaida hapana.
Umesema si ya kawaida.
Hata last year haikukuwa hivi.
Hii sijaiona hata mimi.
Ile wakati haikukuwa hivi.
Temna, owada. Temna.
Hapa hivi yani imejaa tena. Najua tulikuwa tunapita hapa. Hizi viatu zimeingia maji lakini kwa saa hii sitaenda hivyo.
Mlango wangu umekuwa
Pale kumejaa.
kumejaa sana.
Ai, na huyo mama ameenda tu.
Amepita.
Si ndio amechukua mti.
Unajua utachukua mti bati yako kadaraji huwezi jua kako wapi.
Daraja ilienda, hakuna mahali kuna daraja sasa.
Basi na yeye anaenda wapi sasa?
Si unajua maji ilikuwa saa ile maji ilipungua, ameniambia anajua mahali alikuwa anapitia.
Sasa naenda huko tangoje pungue.
Sijui mimi sasa.
Watu wengine wanatafutanga. Ile na hiyo wadonga nawe na kile. Unakuja mbada?
Hapo watu
Ha?
unapita. Hapo maji ukienda huko kuna maji.
Msipite huko saa hii hamjui kutembea pale. Ngoje kwanza. Naona imefunika kila mahali.
Huoni maji. Hapo huko.
Kako ndani ya nyumba.
Pampa.
Usivuke huko na hiyo pampa, ngoje kwanza.
Mimi siwendi.
Ati Pampers.
Tena uko hapo.
Oh, ametumwa.
Ati wametuma pampa.
Tena uko hapo. Na una nini na rekoda.
Usijaribu kwenda huko. Hakuna kuongezeka, itapungua. Unaona inaenda.
Si mvua imeisha. Hii maji si imetoka tu hapa hivi.
Inaenda.
Unajua tingatinga ilikuwa imekuja ikaanza kuchimba pale hii maji iende hivi, lakini sasa vile mvua imekuja na
Maji mbaya ni
Hawajachimba bado.
unajua
waliacha.
Pale waliacha.
unaona kitu yenye wanaweza kusaidia. Unaona pale Kware kwa daraja. Wakipanua tu hiyo mto.
Hiyo maji
Shida yote wewe unajua iko hapo. Juu maji inapita polepole inaanza kurudi.
Alafu na pale tena.
Viti hapa naogopa.
Nimeona ilitoka Kware ndani.
Inajaa,
Mimi mbona mama hii
Eh.
inakuja inakuja hivi.
maji
Sasa maji yenye inatumaliza ni alafu pale daraja tena.
Inapitia kwa hii mwanya hii.
Lakini hiyo daraja ikipanuliwa hivi,
Shida ni hapo.
ya shida ni hapo.
Kwanza reli yenyewe, unajua reli yenyewe maji ilikuwa tu inapita juu.
Inapita juu ni ndogo na maji ni mingi.
Eh.
Na walikuwa wameleta tingatinga.
Kuna iko tu hapa hivi.
Basi si tusaidie tu.
wameleta si tingatinga kubwa.
Ni tule tudogo, hata nimesikia ni watu wenye hizi nyumba ndio wameleta.
Walikuwa tu wanapunguzia tu hii maji iko pale ploti yetu. Hiyo tu ndo alikuwa anafungua pekee. Mtaro ameenda kufungua kando.
Haki sasa hii ni shida hii.
Mchanga imejaa kwa hiyo mchanga mingi.
Unajua hiyo mtaro inaziba na matakataka.
Ndio kwa maana iendi.
Eh.
Na pool nayo ilipita ikaenda wapi?
Puli ilienda hivi.
Raila unaenda wapi?
Kama amekota mbao zingine huko za
Ilivunjika.
Ile mama alikuwa
Ndio yule alikuwa alienda na maji. Hiyo alikuwa anaenda. Labda alienda kuchukua pale kwa nini?
Naongeza tena.
Angekuwa ameenda.
Stock imeongezeka.
Stock imeongezeka tena.
Eh.
Lakini haiingiangi hii
Ile na hofu yangu tu ni ile ya
Eh?
inaenda.
Inaenda lakini unaona pale mbele kabisa inaingia huko. Inaingia zile zile za huko mbele inaingia. Nimeenda hivi kuangalia nikaona inaingia. Lakini hata ikiingia unajua ishafika level.
Sasa inaenda ikienda.
Eh, inaenda.
lakini mmoja alienda mbele. Mmoja alikuwa ameenda wa kwanza
Hata mimi vitu zangu zimeharibika bana.
Wewe unaishi wapi?
Si nilikuwa nakaa kwa hiyo plot.
Ile tu.
Hata sijatoa hata. Hiyo pipa na
Eh.
Unajua nafikiria aje?
pikipiki nimetoa,
Eh.
Ama nibebe mboga ama itaongezeka nishinde kuteremka.
sijatoa mimi. Siko tu hapo. Kesho ndio nataka kuzifanyia kazi nitoe.
Mboga.
uende nayo. Wewe unajua hii ikikuja utafanya nini?
Mpaka kabati yote, ma TV zote ziko hapo.
Kwa?
Lakini bado sijachukua unga.
Na hiyo maji usiku ilikuwa imefunika mpaka hii nyumba.
Nitakuja.
Maji ilikuwa inapita kwa mabati juu bwana.
Leo uliniacha ukienda.
Juu.
Juu kabisa, hata huku unaona nyumba hapa.
Eh?
Ilikuwa inapita juu.
Lakini mlitoka mapema.
Ama unipigie.
Watu walitoka mapema.
Unajua naweza kata ukose kuja.
Alitoka mapema. Mimi sikukuwa nirudi nimeisha.
Saa tutapita.
Na ilianza kukuja saa ngapi hivi?
Saa 2.
Saa 2. Oh, watu hawajalala.
Kama watu wangekuwa wamelala.
Ilianza mapema.
Hebu niambie.
Wacha nikwambie, kama hii nyumba hii maji ingekuja watu wamelala, ingeua watu nyumba.
Sinamaliza watu.
Lakini naye tunapiganga nduru. Nduru naye unajua sasa sisi watu wenye wa kitambo tunajuanga, unaona ile maji vile ilikuja tu tukajua sasa kumeharibika.
Watu wa kijiji wanakuanga nini? Eh. Hata moto. Hakuna ati kuanza kugoja goja ama kuiangalia.
Hata kama pale ule alienda kagongea watu, tokeni tokeni tokeni. Wale watu hapa ndio wali nini.
No.
Hapa unaona kama wewe ni wa zamani, wakati unaona tu nakuja mnaambiana.
Mlipata nyumba? Mmepata nyumba?
Sijapata sasa, ndio kesho nijue wenye natafuta.
Kutafuta. Sasa mko na sehemu yenye mnaweka nyumba?
Niko na mahali naweka hii hapa first floor, hapo first floor.
Weka tu kwanza ndio kesho uangalie.
Mimi hata sijatoa, iko tu hapo.
Hujatoa, but hujafungua utazipata tu.
Kesho ndio nitapambana.
At least huko hakuna wizi. Sijaona ni kama kuna hiyo wizi hiyo ya.
Ah, naye hawezi ingia kwa maji, wanaingia nje.
Najua pande ile hatasi huko kwetu ile siku ya moto.
Wewe hapa
Nyi huku mnachomekewa pande ile nyumba
Zinabomolewa zikiingia.
Wanakuanga hivyo hata
Wapi? Siku ingine tasia sio sahi, hatuongei sahi.
Unaona vijana wetu hapa nao maji wanakimbianga kuokoa watu.
okay. Hao sio wabaya.
Huku ni kuzuri huku.
Si ati wakimbilie kuibia mtu.
Lakini sasa maji ikitulia hizi manyumba ziko hapa hizi zitaibiwa hizi.
Hebu niangalie.
Hauna 10 kana 10 no.
Enda na maji. Lakini utajua vile utavuta na nguvu pindue ikufuate nyuma.
Najua saa shida watu wanapita ndani ya hiyo kiosk, lakini yeye ako na mkoko atapita aje?
Davida izela wambia wai yako. Ya mwizo takomanite ni ndoni kanena bo.
Nyokoni.
Greenspan ana yo.
Eh. Nyona ndilikana. Siwezi kumbuka.
Ni ndoni aizili. Anataka komaniye.
Oh.
Nete kwa oh, ona rapi ndansia.
Sorry, sorry madam.
Nimebebea watu vitu kwa nyumba.
Wewe ndio unakuja?
Eh,
Na unacheka?
Jali wewe kuja.
like serious, si ndio nafika saa hizi ati kuanzia jana.
Wewe usijali wewe kuja nitakusaidia. Tunalala huko dom.
Unataka kuwa na bibi leo?
Ah, tuko tumelala hadi na watoto hapo kando. So hata akiwa hapo kando
Oh.
Poleni na kishwari.
ataongeza joto. Ataongeza joto usijali.
Poleni nakaa kwa hii ghorofa. Nilisikia story jana nikaenda kulala kwa beshte yangu. So nikafikiria maybe imetulia.
Ukasema utakuja.
Wapi? Sasa maji huku jana.
Sasa hii imekuja saa hii, sasa hii ni fresh.
Unaona hizi vitu zote zilikuwa zimepitana.
Ai, huyo jamaa anataka kupita hapo.
Hapo huwezi pita, ilibebwa.
Watu wanapita ndani ya hiyo kiosk.
Unataka sasa uivute na nyuma, alafu ukifika hapo uende hii side kama umeivuta nyuma. Hii maji pia inaenda, usijali. Ye. Waambie hata
Hata yeye ndiye mwenye kuyata.
naona we live, we live. We live. YouTube.
YouTube.
Aja. Sio pesa hii.
Pesa siva.
Subscriptions and views.
Subscription not equal to money.
Viewers. Eh.
Viewing is not equal to money.
Eh.
Like, nataka tu ikigrow na hope tutakuja kupata kitu. Lakini sio sahi.
Subscribers. Dola ikianza kuingia.
How people create jokes in this lifestyle. Sorry. Na utembee polepole ama ushike hii mbao.
Unaenda tu hapo mawe si mbaya.
Oh, ima.
Sasa ni hapo. Pita tu hapo. Hiyo mawe inaweza kuteleza uanguke.
Lakini unaona kwa ile kiosk, uingilie ndani ya kiosk. Ukipita hivi hapo ndio bridge ilienda.
Sasa niingie hivi.
Hapana madam, unaona hii mabati iko hapa hapa.
Oh. Eh.
Enda tu hivi upite ndani kwa hiyo unaona
Oh, hapa niingie hapa ndani.
Hii mabati uingie hapo.
hii mabati imehang. Ingia hapo ndani.
Usijaribu kupita huko kwa ile kona.
Usiende huko. Alafu ukienda mbele pale utaona mali iko nini? Mali nini? Yaani hiyo nini? Hiyo tunnel iliblokiwa na nini?
Eh. Tunaona mahali huyo jamaa ametokea.
Enda tu hapo.
Usipita, ukipita mbele hapo.
Sawa.
Utaona tu hata hao uulize tu hawa kuna wengine kwa mlango.
Hata huyo amekufungulia zaidi. Ingia tu ndani ya maji, hizi mawe zitakuangusha.
Kanyaga tu maji.
Angalia experience huyo. Fuata huyo sasa, huyo sasa atakuonesha njia. Niaje? Ukipita hivi, kuna vile nitapata njia ya kwenda hivi ama kala kanini zile mbao zilikuwa zimewekwa pale zishabebwa.
Hizo zimebebwa.
Zimeenda sahi.
Wewe
Nyasi hata niko sanga.
Nituaniwe ni nzi nikitoa
Ni cha ajabu sana.
ya uki kuite mpaka kuyu mabati yao ndama kuona kaka. Icho keta wake yulo na wala kesi la yulo bati ye. Ndio mtausi yule. Kati ng'oka jeselo.
Thina network kabisa.
Ngova mega MiFi. Kana we nayo. Ngova mega MiFi.
Ndungoveria.
Mdosi na mdosi myake simbinge na. Mikala mwatiwe kivalua nithe taendie tonga matalika Yu kiwu kii kyumite kuya yulu Kware. Pipeline ii yulu. Ngoi vaa itina. Ingi vake kyaoleka ndau. Niwe totembea kuna wina kiatu. Nowisi kwa ile wendaukia gumboot.
Akito nilikile kiw'u.
Eh?
Nilikile kiwu.
Nimanyie. Ndoikaa itina tavingua kana kitembeete.
Sawa.
Nzuri hivyo tunalala siku wiki mzima kama maji imeisha. Tunalala wiki mzima.
Nasema hiyo itaisha hiyo maji.
Ah, saa hii hii hata sioni ikiisha saa hii. Kama hizi manyumba zote zimejaa maji.
Nimeona.
Hizi nyumba zote zimejaa maji. Wacha tu niende.
Ah, brother, leta chai.
Nilete chai niko kidogo nikufie hapo ndani.
Mbona?
Njaa mingi.
Entering the water is a must now.
Lazima tu ujue vile unatembea.
Hapa lazima tu uingie maji. Eh. Lakini gumboot utapita. Kuja brother. Gumboot utapita. Kuja kuja.
Urakomeye mugabo gasha.
Nataka kwenda mbele. Aya, enda. Tupishe.
Kuja huko.
Hapo mahali unataka kuingia huo. Eh, hapo. Angalia mahali unakanyaga.
Na pande ijafika. Kwenda kazi.
Nakuuliza. Nataka nikumisi.
Ndio nakwambia.
Ati who was walking over the water, Raila, who was walking.
Mbe imeongezeka.
Imeongezeka, si ndio? Haya ya ya. Utapita hapa. Apita basi. Ruka tu kanyage hapa. Ona, teremka hapa chini hapa. Usirukie huko juu. Ni hivyo. Hapa, hizi mawe ama huku tu. Ukiruka nitakushika mkono. Hapa naye si mbali, si ni step moja tu. Lete mkono basi. Sorry. Sorry, sorry. Acha kuweka magoti. Pole. The water is devastating.
Kwani siku hizi
Wana wanapiga kelele.
ni watoto.
Ah.
Watoto wanajua sauti zenye wanapiga.
Eh.
Itaipita chini ya hii nini bila na mavuli.
Eh?
Mazee kitu iko na magredi zingine ngori.
Nini?
Hii stima.
Eh.
Juzi, sasa ni za jana, ila juzi.
Eh. Eh.
Nimepita hapa na mavuli ati unajua mavuli ile ya Safaricom inakuanga na tule tu na tuchuma.
Umeshikilia? Eh.
Sasa mimi nimeshika kale kachuma nashindwa. Hiki kisipasi tunanipiga piga ni gani?
Eh. Ulikuwa unasikia sparks?
Alafu kulikuwa na kuna drizzle hivi.
Eh.
Hiyo mavuli nilizima.
Juu ya hizi waya ziko huku juu.
Kuna hizi za stima.
Eh, na ni ile kubwa.
Nilizima na nikasema bado mimi kijana bwana.
Eh, ukasema unajipenda. Hii maji unajua nikaa imeanza kuongezeka.
Unaona kule penye imetoka mvua haijanyesha mingi.
Eh. Oh.
Huko kule kinyesha mingi.
Ndio noma.
Huko haijamwagika sana. Haijamwagika.
Lakini mchana ikuwa hivi, imeongezeka ongezeka.
Lakini unaona ile nini ili happen.
Eh.
Haiwezi karudia. Haiwezi karudia sana.
Yenyewe inajua haiwezi rudia.
Mimi nakwambia kitu kama ilishafanyika.
Eh.
Haiwezi Na ikikuja itakuwa sasa mbaya kuliko ilikuwa.
Inakuanga ni hivyo.
Tunakumbuka hata last year bado ilikuwa hivi.
Hai, lakini haikukuja yenye ilikuja usiku.
Last time ilijaa, haikujaa kama hii, but bado ilijaa hapo. Unaona hapa?
Eh.
Si ndio wakasema watu wasonge 5 meters away.
Eh.
Sijui ni 5 ama ni 10. Ndio nikasababisha hivi mara sijawahi wa 10 ama 6.
Unanishangaza, mimi nataka kutoa mwavuli, wewe unasema mwavuli inaleta mashida. Unasema mwavuli inafanya nini? Najua unanishtua.
Sasa unaona hii chafu. Hii chafu ndio inasababisha. Unaona kama hii post?
Eh, shida sasa shida ni hapa tu.
Hiyo unaona hivi inakuja?
Mm.
Inapiga hapa pa.
Mm.
Alafu inarudi.
Inaanza kurudi. Unaona ilikuwa inabeba hizi miti zote.
Mimi nakwambia mimi kitu ilinishtua ni container ilikuwa hapa ya Lunga.
Ile container ilitoka hapa.
Container ni ya Lunga. Yenye ilitoka hapa ni ile yenye ilikuwa hapa ni ile yenye ilikuwa huko.
Si hapa, si wamesema ilikuwa imewekelewa hapa hivi.
Maji si unajua ilijaa mpaka
Oh, kuna ingine tena ilitolewa hapa hivi.
Sasa na maji.
Ilitolewa Lunga Lunga mpaka hapa.
Sasa kama hii post ni ile daraja tumetoka. Unaona penye kutoka huko hadi hapa.
Hii ni noma hii.
Acha Mungu. Unaona saa hii hii ni uchafu yote imetoka huko. Unaona vile zinakuja. Manze watu angalie vizuri.
When the water increases, then it won't be able to pass under the bridge. It has to pass above, and that is what brings issues. This is what is happening. Already it is building up on the railway.
Have an umbrella. We now have an umbrella. Ona hapa hivi ndio pazuri. Itabidi tu umeingia ndani. My friends, this is what is happening. What is causing the floods upriver. This is what is causing floods upriver. Because the bridge is filled to the brink. And this is the other side. If you see on that other bridge, there is a water tank. The water tanker was brought yesterday by the heavy rains. Already the water is building up again like yesterday. Here exactly what's happening. This is Outer Ring Road. This is Outer Ring Road. And this river is Ngong River. But you can see a blue tanker over there. Right over there. That tank was brought yesterday by water from where you can see a blue house from there. The devastating effects of water. So let's go back. So once you see on the right side, the bridge, when the water is filled the bridge, it creates a bottleneck on the other side where it's coming from, and then it has to swell, and when it swells, it goes all the way to the blue building, and that is what causes floods. Yeah. I thought I just passed here, right? Yes, I passed here. It's still raining.
Aje? Aje? I just had the shock that a guy just told me about. Aje? Bana, mtu akipita hapo chini ya hizo waya, mwavuli inaanza kutoa shock. Imeanza kupiga shock, nilikuwa nashindwa shida ni gani. Sasa nimeogopa mpaka napita huku kando. Nilikuwa tu nimetoka hapo. Haya, poa. Devastating effects. This Ngong River, and it's already swelling. It is already swelling. Already. Now I have to do away with the umbrella because it was shocking me that I have never heard of that thing ever. I make sure I hold only where there is plastic. That thing. Kwani hizi waya zinaletanga shock bana? Si hii mwavuli karibu inichome. Ilikuwa inatoa sparks nikipita hapa chini. Jamaa mwingine ndio akaniambia ni uzime. Kwani ziko na moto mingi aje? Sijaisikia kitu kaa hiyo mimi. Sijaisikia yani kitu kaa hiyo. Ilikuwa inalia krr krr. Nilikuwa tu nimepita kwa hizo mawe.
Ha?
Pale. Pale hivyo.
Hapa haiwezi pitika.
Nilikuwa nimepita pale lakini hapa imepungua. Ana imepungua. Azi unajua hii mtaro ni deep.
Ha?
Unajua hii mtaro ni deep.
But hapo ni rahisi.
Tukapita pale. Lakini hapa lazima utakanya hapo mali yao mademu hapo.
Sasa tutapita kwa zile
Najua mimi nikiteremka nimepitia huko chini mahali kuna zile mchanga. Haya. Hii vile hii trouser zangu vile nimenyeshewa unajua iwezi fanya hivi rahisi.
Ni mbali.
Mi hata mi trouser ndio inanikataza. Oh, twende niko saa mi sitaki kwenda huko kwa haya tena. Unaona ukiteremka hivi? Pale hivyo kuna mahali unaweza vuka mahali nimepitia. Lakini sasa unajua mimi naogopa hapo juu ya hizi waya tena. Sasa hiyo afadhali kupita hapa.
Tupite hapa tu tupite.
Let's go have a look on that side. What's really happening? Oh. Kwani zile miti zilikuwa hapa zimeenda tena? Shit. Najua nilipitia hapa saa zingine kuna miti zilikuwa zimewekwa hapa.
Kama wametoa kama
Lakini maji imekuwa mingi. Najua hii maji ndio inatoka pale Kware. Kwa dam site.
kwa hiyo
Ah. Na mtu akiwa na mti mrefu anaweza kuja adunge hapa katikati aruke nayo. Kumbe na hii ukuta ya shule ilienda usiku. Hii ukuta. Yaani kumbe sasa hii ni mto nyingine sasa. No through way. The other people on that side are literally marooned. And the water on the river is increasing. The water is actually increasing.